Kwa mara ya kwanza wajumbe wa chama cha ODM kutoka kaunti za eneo la Magharibi walikutana kueleza msimamo wao kuhusu uchaguzi wa mwaka ujao, Raila akitaja uchaguzi ujao kama vita vya Armageddon. Wajumbe hao wakimtaka kiongozi wa ODM kuhakikishia kuwa shughuli ya uteuzi itafanywa kwa njia ya haki na uwazi na kusisitiza kuwa umoja ndio nguvu.
Lakini yale ambayo Jubilee wanafanya na wanaingia katika vyombo vya habari kujaribu kuhepa hii kashfa ya ufisadi, kusema ati huyu mwizi, si huyu, hata huyu vile mwizi. Na
Raila akighadhabishwa na matamshi ya kiongozi wa wengi Aden Duale kuhusu matumizi ya fedha za kaunti wakati wa ziara zake kwenye kaunti zenye magavana wa ODM.
lipia transport na hoteli ya kulala, hiyo ni ufisadi, hiyo ni ufisadi. Ati Raila alipiwa ati pesa ya gharama ya ndege, ati amelala kwa hoteli, ati hiyo ni ufisadi mbavu.
Naibu Rais naye akizamia swala hilo la ufisadi na kumsuta Raila kwa kutoonekana kukaza kamba katika kaunti zinazoongozwa na magavana wa ODM na ambao wanatuhumiwa kwa ufisadi.
Wewe unawezaje kuwa ya kwamba unasema ya kwamba interim report ya afya inatosha kupeleka watu kotini, alafu interim report ya Kilifi haitoshi kupeleka mtu kotini? Wewe unafikiri kuna watu wajinga Kenya hii ambao unaweza kuwadanganya?
Ruto akimtaka Raila kueleza wazi ni kipi kilichosambaratisha kiwanda cha sukari cha Mumias.
Ile pesa ambayo ilipotea Mumias Company ya sukari na ufisadi uliofanya hiyo kampuni karibu ianguke, kwa sababu yeye na wale walifanya hiyo kazi wanajuana. Ni lini watawajibika?
Swala la mgombea urais kwa tiketi ya CORD likisalia kitendawili, vyama tanzu vinasisitiza kujiimarisha kwanza.
CORD nominating a candidate has become a sing-song of William Ruto and those who think like him. And what is the agenda? They say CORD is not united because it has not unveiled a candidate, and they are united because they have a candidate. The issues to elections are not about just having a candidate.
Where people read acrimony in that, where people read division in that, I think I consider that to be something that's being planted in the people.
Wana Ford Kenya wamekita kambi katika eneo la Maanzoni na kumtaja Wetangula kama mgombea urais wao, wakitoa ujumbe kwa waasi wa chama.
And we are going to go ahead with the disciplinary activity to ensure that in the near future we're going to have by-elections in those respective areas.
Maeneo ya Nanyuki, Timau, Makutano na Meru nayo yakigeuzwa rangi ya samawati, huku gavana wa Meru Peter Munya na wafuasi wa chama cha PNU wakititimua misuli yao katika eneo hilo linalokisiwa kuwa na wafuasi wengi wa Jubilee.
Tumeleta chama cha Wameru ambazo zitatufikisha kule tulisema tunataka kwenda 2022.
Tamasha hilo la PNU litafikia kikomo Jumapili, ambapo naibu rais anatarajiwa kuwa katika eneo hilo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.